TAKUKURU mkoa wa Mwanza. Leo tumeona ni vizuri tuwaite na kuwapa taarifa ya utekelezaji wa majukumu yetu mbalimbali ya kisheria kwa muda wa miezi mitatu, yani kuanzia Julai hadi Septemba mwaka wa 2019. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza katika kipindi hiki cha mwezi Julai hadi Septemba 2019 imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 42.25 na kudhibiti upotevu wa fedha nyingine kiasi cha shilingi milioni 8.2. Kati ya fedha hizo milioni 30.2 zimerejeshwa kwenye akaunti maalum ya serikali iliyoko Benki Kuu. Milioni 11.4 zimerejeshwa kwenye akaunti ya serikali ya kijiji cha Salongwe wilayani Magu baada ya kubainika kufanyiwa ubadhirifu kwenye mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji hicho. Aidha, shilingi 640,000 zimerejeshwa kufuatia ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Kakerege wilayani Ukerewe baada ya kubaini kuwa madirisha yaliyowekwa kwenye vyoo hayalingani na thamani ya fedha iliyolipwa. Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Mwanza katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2019 imefanya ukaguzi wa miradi 8 ya maendeleo yenye thamani ya bilioni 2.15. Kati ya miradi iliyokaguliwa, miradi 6 ni ya elimu ambayo ina thamani ya shilingi milioni 800.6, mradi mmoja wa miundombinu ya maji wenye thamani ya shilingi milioni 986 na mradi mmoja wa afya wenye thamani ya shilingi milioni 360. Pamoja na ukaguzi wa miradi hiyo ya maendeleo, TAKUKURU mkoa wa Mwanza katika kufanya ufuatiliaji wa matumizi sahihi ya fedha za serikali imefuatilia fedha za ruzuku zinazotolewa na serikali kwa shule za msingi katika halmashauri zote za mkoa wa Mwanza ambapo jumla ya shule 70 zimekaguliwa. Lengo kuu la ufuatiliaji huu ni kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa na thamani ya fedha inaonekana kwa kuzuia mianya ya rushwa na upotevu wa rasilimali katika utekelezaji wake na kuokoa ama kudhibiti fedha za serikali pale inapobidi. Kwa upande wa uchunguzi, katika kipindi cha Julai Septemba 2019, jumla ya malalamiko 181 yamepokelewa. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 28 yanahusu serikali za mitaa, yaani wenye viti na watendaji wa vijiji, mitaa, vitongoji na kata. Idara ya elimu ina malalamiko 24, mahakama malalamiko 20, taasisi za fedha malalamiko 19, ardhi malalamiko 14, polisi malalamiko 13, ugavi malalamiko 13, utawala malalamiko 8, afya malalamiko 5, maliasili na uvuvi malalamiko 5, sekta binafsi malalamiko 5, ujenzi malalamiko 3, vyama vya siasa malalamiko 2, uhamiaji malalamiko 2, mifugo malalamiko 2, mabaraza ya ardhi malalamiko 2, usafirishaji malalamiko 2 na idara nyingine zimekuwa na malalamiko 14, idara ndogo ndogo yani zimekuwa na malalamiko moja moja moja, jumla ya malalamiko 14. Katika kipindi hicho jumla ya majalada 38 ya uchunguzi yalikamilika. Aidha, mnamo tarehe 19 mwezi wa 8 2019 TAKUKURU ilipokea taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella kuhusu ukaguzi maalum uliofanywa na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali katika halmashauri ya wilaya Ukerewe na kuagiza uchunguzi ufanyike. Kufuatia taarifa hiyo, jumla ya majalada 6 ya uchunguzi yamefunguliwa ambapo jumla ya shilingi milioni 210.7 zinachunguzwa. Majalada hayo yako katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Katika ufuatiliaji wa mifumo ya uendeshaji wa taasisi za Mbalimbali za serikali, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Mwanza imefanya ufuatiliaji wa mifumo katika ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, manunuzi ya umma na matumizi ya mashine za POS, yani point of sale, kwa halmashauri zote za mkoa wa Mwanza na matumizi ya mashine za EFD, yani Electronic Fiscal Devices, kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa upande wa elimu kwa umma, nipende kueleza kwamba ni dhamira ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kuona kwamba umakini wa kuchagua viongozi waadilifu, wazalendo na wasiojihusisha na vitendo vya rushwa unazingatiwa katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na vijiji utakaofanyika Novemba mwaka huu.